Toka Dodoma bana, kwenye mkutano mkuu wa chama cha walimu Tanzania, Rais Magufuli ameendelea kusema kuwa wakati tunaingia madarakani tuliambiwa Tanzania kuna ugonjwa unaitwa Zika. Aliyetangaza na aliyetumiwa kutangaza nikamfukuza kazi, na bahati mbaya ni Mgogo, na baada ya kumfukuza kazi siku chache akateuliwa na waliomtuma akatangaze kuna Zika, akapewa ukurugenzi. Baada ya kumfukuza yule Mgogo alisema Tanzania kuna Zika na waliomtuma wakamteua kuwa mkurugenzi. Mpaka leo miaka karibu 5 hapajawahi kuwa na kesi ya Zika hapa Tanzania. Baada ya uzushi wa Zika kupita, nilipomfukuza kazi aliyesema kuna Zika, tukakaa baadaye tukaambiwa kuna Ebola, na walijua wakisema tuna Ebola watalii hawatokuja, tukasema sisi hatuna Ebola wala mjukuu au hawara yake Ebola, na kweli hatujaona mgonjwa amekufa na Ebola Tanzania. Kwenye koti nyingine amesema umekuja ugonjwa wa corona, wakawa wanasema kwamba maiti zitazagaa barabarani hasa Afrika, wakageuka watabiri, walishindwa kuelewa kuwa Mungu wetu ana nguvu. Tuliomba siku 3 corona imekwisha. Waziri wa afya juzi amesema Dar es Salaam palikuwa na wagonjwa 4, ila uzushi utatolewa wa kila aina. Na nukuu, corona imekwisha, ndio maana hata mabarakoa hakuna, hata leo tunaonana tu hapa kawaida. Na ndio maana nilikuwa nikimshangaa spika wa bunge akiwa bungeni yupo kiti chake peke yake, lakini amelivaa hilo libarakoa mdomoni. Wa Tanzania tumtukuze Mungu, Rais JPM. Katika koti nyingine pia amesema tulitaka kumpa utawala shetani badala ya kumpa Mungu. Na washukuru wa Tanzania kwenye corona tumeshinda. Nina uhakika hivi karibuni baada ya kufungua vyuo tunaangalia mambo yanavyoenda, na shule za msingi chekechea nazo ziko mbioni, tutazifungua. Tuko pamoja na walimu, shida tunazijua. Nikisahau Mwalimu Majaliwa ananikumbusha, akisahau Mhagama anamkumbusha, akisahau anakumbushwa na Mwalimu Ndalichako au Mwalimu Mkuchika, wakisahau wote hata mkewe Mama Majaliwa anamkumbusha Majaliwa, mahali pema pa kukumbushwa. Njia nyingine ambayo inaweza kutumika ni kuletewa vifaa vya korona vyenye korona. Anapokuletea mtu barakoa, hujui ameitoa wapi, kataa, mwambie kavae wewe na mke wako na watoto wako nyumbani, tutaumizwa. Na nukuu, juzi nilikuwa nikisikiliza taarifa ya habari, kuna group linaitwa Magufuli Forum, wala silijui, ila sishangai mtu kujiita Magufuli, hata akijiita fisi ni hiari yake. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu @SamMisago. La msingi zaidi kumbuka kusubscribe, lakini pia usisahau kutana notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi. Lakini pia usisahau kutembelea fan page zetu za Instagram @SamMisago, Twitter @SamMisago na Facebook @SamMisago.